Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd, katika Uislamu suala la kutoa salamu Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alisisitiza, kama vile ilivyosisitizwa katika Uislamu na Bwana Mtume Muhammad kuitikia salamu, na Mtume alayhi salatu wasalam akatufundisha kwa kuwa assalam ni moja katika majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Assalam, Mwenyezi Mungu ni assalam. Na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam katika kulizungumza suala la kutoa salamu na kuitikia salamu alieleza kwa kuwa ni katika jumla ya mtu kuweza kupata thawabu. Al-Imamu Tabarani katika hadithi iliyozungumzwa na Sayyidina Abi Huraira akisema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alikuja mtu akasema assalamu alaikum ya Rasulullah. Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia wa alaikumus salam. Kisha yule bwana alipoketi Mtume akasema ashara, amepata 10 huyo. Mtume alayhi salatu wasalam ameketi, akaja bwana wa pili akasema assalamu alaikum wa rahmatullah. Mtume akaitikia wa alaikumus salam wa rahmatullah. Kisha Mtume akasema 20, amepata 20 huyo. Akaketi, akaja mtu wa tatu akasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtume alayhi salatu wasalam akaitikia wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtume akasema amepata 30 huyo. Bimaana ukiongeza assalamu alaikum una thawabu 10. Ukisema assalamu alaikum wa rahmatullah una thawabu 20. Ukisema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh una thawabu 30. Na ndivyo Mwenyezi Mungu alivyotuambia katika Qur'ani, wa idha huyitum bitahiyatin fahayyu bi ahsana minha au rudduha, wakati mkisalimiwa jibuni, yani toeni salamu, yani muitikie vizuri zaidi, ama mujibu vile vile mulivyosalimiwa. Yani mtu akwambia assalamu alaikum, mwambie wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ama akwambia assalamu alaikum, rudduha, jibu vile vile wa alaikum salam. Walakin isikosekane kutoa salamu na kujibu salamu. La kutoa salamu katika Uislamu, katika ahkam fiqhi, katika hukumu za sharia, kutoa salamu ni masnunun ala alkifaya. Yani mkiwa mmefuatana, mwaweza mmoja akitoa salamu itakuwa amewatosheleza ile sunna nyote. Na ikiwa mmeketi kujibu salamu ni fardhu kifaya. Kutoa salamu ni sunna kifaya, sunna ya kutoshelezana, na kujibu salamu ni faradhi ya kutoshelezana. Bimaana nyinyi nyote mlioketi, lao hata mmoja kutakuwa hakuna aliyejibu ile salamu, mtashirikiana katika madhambi. Walakin mmoja wenu akajibu ile salamu, basi itakuwa ametosheleza, kwa sababu kujibu salamu ni fardhu kifaya. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ndiye aliyetufundisha haya, na ni wajibu kwetu sisi tuyatekeleze, kwa sababu ni moja katika mambo sita ambayo ni haki kwa Muislamu kumfanyia Muislamu mwenzake. Miongoni mwa mambo sita hayo ni raddu salam, ni kujibu salamu baada ya kutoa salamu. Mwenyezi Mungu atuafikie, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqa warzuqna ittiba'a wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.